Lilikuwa ni suala la muda klabu ya Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga ameweza kumfunga Marumo Gallants bao 4-1 aggregate na akaweza kujihakikishia kucheza fainali. Lakini pia klabu nyingine ni USM Alger, wao wameweza kumcharaza bao 2-0 ASEC Mimosas. Hivyo Dar es Salaam Young Africans wanakutana na USM Alger katika mchezo wa fainali. Ikumbukwe tu hawa USM Alger ni klabu kutoka pale nchini Algeria, ni Waarabu, na mchezo wa kwanza kama ambavyo unafahamu ya kwamba fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ni nyumbani na ugenini, yani home and away. Hivyo Dar es Salaam Young Africans mchezo wa kwanza wataanza katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 28 mwezi huu, lakini pia mchezo wa marudiano ni mwezi wa 6 tarehe 3 wa 2023 ndio mchezo wa marudiano utapigwa katika dimba la Stade du 5 Juillet pale nchini Algeria. Yanga atakaribishwa na USM Alger pale nchini Algeria. Tujikumbushe rekodi za mara ya mwisho vilabu hivi viwili vilipoweza kukutana. Yanga aliweza kukutana na USM Alger katika hatua ya makundi, akaweza kucheza mnamo mwaka wa 2018, ilikuwa ni tarehe 6 hiyo pale nchini Algeria, akacharazwa bao 4-0. Lakini pia katika mchezo wa marudiano mwaka 2018 hiyo hiyo ilikuwa ni tarehe 19, Yanga akashinda 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga walikutana na hawa USM Alger, ulikuwa ni mchezo makundi klabu bingwa barani Afrika. Je, unawaona Yanga kuweza kuwafunga USM Alger na kuweza kutoa kombe au la? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment.